Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimia katika jina la Yesu. Ni wakati huu ni mwema. Mungu amenipa kibali cha kuweza kuanza somo la vijana wa kiume na wa kike. Hivyo kabla sijaanza, napenda nitangulize Mungu kwa maombi. Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu. Ninasema asante Mungu kwa ajili ya wakati huu. Ninakukaribisha Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ukapate kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Baba, ninakuomba kila anayenitazama na kila anayesikia ujumbe huu ukapate kuingia katika masikio ya kiroho hata ya kimwili, akapate kuyafahamu na kuyatendea kazi. Baba, uweza wako na nguvu zako na Roho wako Mtakatifu akapate kuwa pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Jina langu ninaitwa Christina, natokea kanisa la EAGT pale Temeke. Mchungaji wangu ni Kristo Mongoi. Ninakwenda kufundisha somo la majeraha sugu ya mahusiano ya vijana na athari zake. Sehemu ya kwanza. Nitasoma. Madhara ya vijana wadogo kujiingiza katika mahusiano. Utangulizi. Mahusiano ni nini? Ni hali ya ukaribu kati ya pande mbili tofauti. Kulingana na somo letu hapo juu, tunaweza kusema ni hali ya ukaribu kati ya kijana wa kiume na kijana wa kike. Ni ukaribu wa aina ya pekee na tofauti kulinganisha na ukaribu anaoweza kuwa nao kijana na mtu mwingine. Sababu sita za vijana kujiingiza katika mahusiano katika umri mdogo. 1. Kwenda na wakati, wanaonekana ni vijana wa kileo. Vijana wengi wa sasa hivi wanaingia katika mahusiano ya kijinsia kati ya msichana pamoja na kijana wa kiume. Wanapenda kuwa na ukaribu mpaka kufikia hatua ya mahusiano ya kimwili wakiwa bado ni wadogo. Hicho kitu si kizuri na kina madhara yake. Tutakwenda kuyaona madhara ambayo yatampata mtoto wa kiume na madhara ambayo yatampata binti pia. Namba 2, wazazi wameshindwa kusimama katika nafasi zao. Wazazi wengi wanaweza kuwa wamechangia katika kuwafikisha vijana hawa kuingia katika mambo ya mahusiano wakiwa katika umri mdogo. Labda unaweza kujiuliza wamechangia kivipi? Unakuta mama au niseme mlezi au mzazi ana shughuli za aina tofauti zinazomsababisha atoke alfajiri nyumbani arudi usiku. Kwa hiyo unakuta watoto wanajiandaa wenyewe kwenda shule, wanakwenda shule, wanarudi muda ambao mzazi huelewi mwanao amerudi shuleni saa ngapi. Kwa hiyo pale mtoto anapokuwa mbali na mzazi, mtoto anajiumbia mambo mengine katika ufahamu wake au katika mawazo yake au katika akili yake. Kwa hiyo sio kusema kuwa mzazi unamtuma unapoambiwa kwamba mzazi umehusika. Sio kusema kuwa umemtuma au umeomba au unapenda. Isipokuwa ni yale mazingira yaliyopo ndio yanasababisha unakosa nafasi ya kuwa karibu na mtoto kutokana na uhitaji uliopo au mahitaji yaliyopo. Kwa hiyo unakuwa kwa sehemu fulani mzazi umechangia kuwa sehemu mojawapo ya mtoto kuwa na tabia ambazo si nzuri. Inabidi uwe makini na muda wa shughuli zako unapofanyia, uweze kuwahi kurudi nyumbani au uchelewe kutoka nyumbani. Sana sana inabidi uwahi kurudi nyumbani ili ujue muda mwanao anayerudi shuleni ni muda gani, na je, katika ule muda anarudi muda huo kila siku. Mungu atusaidie kuweza kuwa na macho ya utambuzi au ufahamu mzuri kwa watoto wetu. Wazazi wengi hawana muda wa kuwafundisha watoto wao kutokana na kwamba katika mfumo wa maisha ya kisasa wazazi wengi wamekuwa bize sana, watafuta pesa kwa ajili ya kuendesha maisha na kujikuta wakiwa wameacha majukumu yao katika kuwafundisha watoto wao. Na matokeo yake watoto wamekuwa wakikua wakitokana na tabia wanazoziona mitaani na kwa marafiki wabaya, na matokeo yake wanajikuta wakianza mahusiano wakiwa na umri mdogo. Ule wakati ambao mtoto yuko huru ndipo hapo anatizama yale ya nje. Maadili ya nyumbani hakuna muda wa kumfundisha mtoto, isipokuwa maadili ya nje ya mitaani yenyewe yapo tu muda wote. Mafundisho ya mitaani yapo muda wote, wala hayalipiwi wala hayana muda maalumu, ni muda wowote tu mwalimu wa nje yuko tayari kufanya kazi yake, na mtoto anashika sana vitu anavyoviona nje kuliko anavyoviona ndani au anavyofundishwa ndani. Mungu atusaidie kuweza kuwadhibiti watoto kwa njia ya namna hii, kwa njia ya maisha. Namba 4, baadhi ya wazazi wamekosa maadili mema. Kuna baadhi ya wazazi wamekosa maadili mema, wanafanya mambo yasiyofaa mbele ya macho ya watoto wao, na wanaamini kwa sababu watoto bado ni wadogo na hawaelewi kitu. Kumbe watoto kwa kuwaona wazazi wao wakitenda yasiyofaa wanatiwa moyo na wao kujiingiza katika vitendo vya mahusiano wangali na umri mdogo, ambavyo baadaye huwapelekea katika madhara makubwa sana. Mungu atusaidie. Kama maisha ya mjini, utakuta maisha ya mjini labda mna chumba kimoja, umepata watoto zaidi ya mmoja au hata kama ni mmoja, lakini yule mtoto amekuwa mkubwa, bado mnalala chumba kimoja, baba, mama, mtoto. Unahitaji kubadilisha nguo, mtoto yuko hapo anatizama. Mtoto anaweza kutambua hata nguo ya baba au ya mama, nguo ya ndani. Hayo sio mafundisho wala sio maadili mema kwa wazazi kuwafundisha watoto wao. Hayo ni mafundisho ya kupoteza mtoto, ni mafundisho ambayo yanamwekea kutokuwa na heshima mtoto. Unaweza kukuta mtoto ameona nguo ya jirani nje imeanikwa, akatamka tu ile nguo fulani imefanana kama ya baba au kama ya mama. Ni kutokana na nini? Jinsi tunavyoishi na watoto wetu katika maisha ya kuishi chumba kimoja au chumba na sebule na watoto. Unapopata watoto, jitahidi kuweka mazingira ambayo yatasababisha baba na mama chumba chao watoto wenye umri wa kuinukia wasiwe na mazoea ya kuingia chumbani. Kuwe kuna sababisho maalum, aidha wanapiga hodi kwa wazazi au wameitwa kwa sababu maalum. Usiweke mazoea sana ya mtoto kuzoea chumbani hata kama ni mzazi wake, kwa sababu anaweza kuzoea kuingia chumbani akawakuta wazazi hamko katika mazingira yanayopendeza mtoto ayaone, aidha kubadilisha nguo au mambo mengineyo. Hayo yote ni maadili potofu ya mzazi. Namba 5, vijana kuingizwa katika shughuli za kibiashara wangali wadogo. Sababu nyingine ambayo imechangia vijana wengi kuingia katika mahusiano wangali na umri mdogo ni kushughulishwa katika biashara. Katika biashara mbalimbali za kutembeza biashara mitaani, Kwenye maeneo hatarishi kama nyumba za kulala wageni, madangulo na maeneo mbalimbali ambavyo hufanywa vijana hao kukutana na vishawishi mbalimbali vinavyowapelekea watoto hao kujikuta wakijiingiza katika vishawishi mbalimbali na mahusiano mabaya, baadaye huwapelekea katika majuto. Mungu atusaidie. Watoto unakuta wanapewa majukumu ya kufanya wakiwa bado wadogo. Unamtuma mtoto nenda kafanye biashara fulani. Ni sawa kumtuma mtoto afanye biashara, ni vizuri, lakini je, ni biashara gani na mtoto huyo ana umri gani? Mtoto utamwambia labda akafanye mgahawa, akauze biashara ya mgahawa, au hata kama ni matunda, na yeye anachohitajika ni kufanya kazi, mama amenituma au mzazi amenituma au mlezi amenituma. Wewe unayeishi na watoto, jua jinsi gani ya kuwatuma wale watoto. Mazingira gani unayowaambia wapeleke biashara? Ni mazingira yapi? Je, ni stendi? Ni sokoni? Shetani ni mwalimu wa karibu sana kuliko mzazi. Shetani ana maarifa sana kuliko mwanadamu. Unapomwambia mtoto nenda kafanye biashara hii, utakuta kama ni mtoto wa kike, atamwita mtoto huyo, peleka biashara fulani hiyo unayeuza, peleka pale kuna wateja. Kwa kuwa naye ni muhitaji na ameagizwa na inabidi atekeleze, mtoto yule atapeleka biashara ile sehemu ile, alete huku ndio sehemu nzuri. Anaingia, unakuta ameingia kwenye nyumba ya wageni, inabidi akae hapo mpaka labda wamalize, maana kama kuna mwendo inabidi akae asubiri nini? Asubiri vyombo. Bila kusubiri vyombo unaweza kumwambia arudi tena. Sasa je, ameingia kule kupeleka chakula, lakini huwezi kujua wale wateja wameweka mtego gani kwa mtoto. Leo atakula vizuri, kesho atamvutia na hiki, kesho atamvutia na kile, hatimaye anaweza akatendwa vibaya, tayari kumsababishia mtoto huyu kuingia katika mahusiano ambayo hakuyatarajia, lakini kwa sababu ya mazingira uliyomwekea kufanya biashara bila kujijua umri huu ni mdogo au unafaa kufanya kitu fulani, unakuta mtoto ameingia kwenye mahusiano pasipo kupangilia au pasipo kuamua, isipokuwa amelazimika kutokana na wewe mlezi au wewe mzazi uliyemtuma kufanya biashara bila kuangalia ni mazingira gani anayafanya ya biashara hiyo. Mungu atusaidie tuweze kutambua mazingira. Ikiwezekana basi mwekee mipaka, lakini kama unahitaji kufanya biashara huna sababu ya kumwekea mipaka. Hapo inabidi tu utafute mtu mwenye umri ambaye anaweza akajitambua. Watoto wengi wanaingia kwenye mahusiano ya wavulana na wasichana kutokana na mazingira yalivyo nyumbani.